Na hapa ndipo mnapotakiwa kuona kwamba pengine zile harakati za Marekani kutengeneza zile sheria, kutengeneza zile kanuni kwa haraka haraka ili kuwezesha kupatikane stable coin yenye thamani kubwa ili wawezeshe kuendesha masuala ya kiserikali. Hapa ndipo linapokuja wazo la kusema pengine kwenye mawazo yao wanaitazamia Pi iwaokoe. Sasa ikoje? Sikilizeni hiki anachokizungumza hapa huyu daktari Zheng Liangguo kuhusiana na Bitcoin na kuhusiana na USDC na USDT. Iko hivi ndugu zangu, huku kwenye masoko au kwenye cryptocurrencies kuna currencies tunazoziita digital assets. Digital assets ni zile sarafu ambazo zinapanda na kushuka kulingana na soko. Kwa hiyo basi thamani zao hazijatulia. Hizi kwenye kundi hili zipo Bitcoin, ipo Ethereum, zipo Solana, zipo kina Trump coin na zingine nyingi unazozijua. Sawa sawa. Kwenye kundi hilo, hizo sarafu haziwezi kutumika kwa ajili ya kwa serikali kufanya malipo, kwa sababu sio sarafu yenye thamani iliyosimama, iliyothabiti, iliyo imara, au tunatumia neno stable, sio stable. Na siku zote ndugu zangu, katika masuala ya kibiashara, malipo ya kibiashara, na katika masuala ya kiserikali, kama serikali itaamua kutumia cryptocurrencies, haiwezi kutumia hizo currencies ambazo zinapanda na kushuka, kwa sababu ya fluctuation yake unaweza ukatengeneza maskini wengi ndani ya muda mfupi, na unaweza ikatokea pia ukatengeneza matajiri. Lakini sasa serikali lengo lake sio hilo, ni stability. Stability. Kwa hiyo biashara zinapofanyika, malipo ya kibiashara, kama unanunua bidhaa au unanunua huduma, unatakiwa ulipe kwa fedha ambayo thamani yake haibadiliki badiliki, hairukiruki. Ndio tunatumia shilingi, wale wanatumia dola, wengine wanatumia franka, wengine wanatumia paundi, haibadiliki badiliki. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye ulimwengu wa dijitali, kama kuna serikali au kuna mfanyabiashara au kuna bidhaa au huduma zinatakiwa ziuzwe na kununuliwa kwa kutumia cryptocurrencies, lazima ipatikane cryptocurrency ambayo ni stable, Haipandipandi na kushuka shuka. Sasa hilo kundi la hizo currencies ambazo hazipandi na kushuka zinaitwa stable coin. Stable coin. A stable coin ya kwanza ilianzishwa 2014, inaitwa USDT. USDT. Nitakupa kwa picha fupi tu kwa dakika chache tu namna ya uanzishwaji wa hizo stable coin ili uweze kuelewa. Kwa taifa la Marekani, ingawa hakukuwa na sheria sana zinazoratibu, lakini angalau zile zilizokuwa zikifuatilia kidogo kwa mbalimbali, ndio maana aliziita pale mwanzoni a vague regulatory environment, vague. Lakini angalau kulikuwa na kanuni chache zinazosaidia uanzishwaji, kama mtu anataka kuanzisha coin yake, hata wewe ungeweza kuanzisha kama uwezo unao. Nitakuja nikuelekeze kwa undani vile inavyotokea uweze kuanzisha coin yako kama unaweza. Sasa hizi coin ambazo zinaanzishwa makusudi ziwe stable zinaitwa stable coin. Kwa sasa tunapozungumza, dakika hii tunapoongea, ziko maelfu. In fact, the last time I checked ni zaidi ya 10,000, ni maelfu ya coin zipo hizi stable coin. Lakini maarufu ambazo nataka nizigusie hapa ni hizi alizozizungumzia Dr. Zheng Liangguo, anaziita USDT na USDC. USDT imeanzishwa na kampuni moja inaitwa Tether, ndio maana inaitwa Tether. Na ilipoanzishwa hiyo coin walikusudia sasa, huku kwenye masuala haya ya cryptocurrency au kwenye masuala ya uchumi tunaita pegging the price. Pegging the price, yani unaanzisha coin alafu unatengeneza iwe stable, yani iwe imara kwa kuendana na fiat currency fulani, yani unaitengenezea an asset ambayo inashikika, an asset ambayo inashikika, asset kama fedha, asset kama dhahabu, asset kama mafuta, Unaona gesi unaitumia kwamba mimi hii coin yangu itakuwa na thamani ya labda gram 10 za gold. Coin moja itakuwa na thamani ya gram 10 za gold, kwa sababu unajua labda gold thamani yake huwa haishuki, na maana umepeg hiyo sasa inaitwa pegging, umepeg price, yani umelinganisha bei na gram 10 za gold, za dhahabu, sawa eh? Tether ilivyo kampuni ya Tether ilivyoanzisha hiyo coin yao wakaiita Tether, wakapeg price kwenye $1 ya Marekani. Yaani wakasema kila Tether moja itakuwa sawa na $1 ya Marekani. Kwa hiyo ikaitwa United States Dollar Coin. Sasa wao hawakutaka kuita coin, wakaita Tether. So ikaitwa USDT. USDT tokea huo mwaka 2014 na imeendelea kutumika kwenye mitandao zaidi ya miaka 10 sasa, imeshakuwa maarufu sana. Coin nyingine iliyoanzishwa kwa minajili hiyo hiyo ya kuwa stable coin inaitwa USD coin. USD imeanzishwa na kampuni moja inaitwa Circle, USD coin. Na wenyewe pia walipoanzisha lengo lao ilikuwa ni kulengesha bei yake au thamani yake ilingane na $1 ya Marekani. Kwa hiyo ikaitwa USD coin. Hizi coin mbili, unaposikia kitu kinaitwa market capitalization, market capitalization, tuende kwa undani kidogo, nikupe hizi data uelewe. Nisikilize vizuri, si unahitaji kuelewa haya masuala ya cryptocurrency, si uko kwenye mradi wa Pi, unahitaji kuelewa masuala ya Pi, na kama unahitaji kuelewa masuala ya Pi, basi uwe na sikio la usikivu, usiwe na haraka ya kukimbia. Nitolee audio ya dakika 5, dakika 10, dakika 5 10, utasikiliza material gani ndugu yangu? Hebu kama unataka maarifa, sikiliza vizuri kwa utulivu, usiwe na haraka. Sikiliza vizuri, utanielewa tu. Najaribu kutumia lugha rahisi, laini na tamu pia, ili uweze kuelewa. Bila shaka. Kwa kawaida unapoanzisha coin kama USDT au USDC au Bitcoin au Ethereum, umeianzisha, zile ambazo unasema hizi nataka ziwe stable coin, unazifuatisha njia ya stable coin. Zile ambazo hazikukusudiwa kuwa stable coin zinafuata njia ya digital assets. Ni njia mbili tofauti, ingawa zinaendana kidogo, lakini zimeachana mahali fulani. Hizi kama Bitcoin, kama Ethereum, kama BNB, kama hizo ni Solana, zinafuata huo mkondo. Zenyewe sio stable coin, zenyewe ni digital assets. Zinapanda kulingana na demand yake sokoni, value inapanda. Na hizi zingine USDC, USDT of course, pamoja na Pi coin. Ninyi mnaelewa Pi coin ni stable coin, lakini bado hatujapasishwa bado na mamlaka husika. Nitalizungumza hilo pia kidogo hapo mbeleni. Sasa hizi nazo zina mkondo wake, zina njia yake ya kufuata, hazijaachana sana na zile ambazo ni digital asset, lakini hizi tunaziita stable coin, digital currency, sio digital asset, ni digital currency kwa maana ya utility coin, ni coin ya matumizi, ni fedha ya kununulia bidhaa, sio asset ambayo utaiuza, hapana. Sio asset ambayo utaiuza upate faida, ni fedha ambayo utaitumia kununua bidhaa. Sasa hizi zina mkondo wake na zile za digital asset zina mkondo wake, zinaenda kuachana mahali fulani, zinapita mkondo mmoja, zinaachana kwenye point fulani katika masuala ya regulatory framework. Sasa kwa kawaida zote hizi ambazo ni digital assets na hizi ambazo ni stable coins ambazo ni digital currencies kama Pi na USDC na USDT, kwa kawaida unapozipeleka soko, wakati unaanza kufanyia process inaitwa minting. Minting nitaieleza kidogo. Minting kwa mfano tungekuja kwenye masuala ya hizi fiat currency zetu tunazozijua ili uweze kuelewa kwa urahisi kabla sijaenda kwenye cryptocurrencies. Minting ni mfano serikali au BOT, serikali kupitia Central Bank inapoamua kuchapisha noti mpya, ule mchakato mzima wa kuanzia maandalizi, kuandaa hizo ni kiasi gani zitachapishwa, zichapishwe kwenye denomination gani, iwe ni 1000 moja, 5,000 5, 10,000 10,000, au zichapishwe ule utaratibu wote mpaka kwenda kuprinti, kuchapisha zile fedha mpaka zinapopatikana, ule mchakato tunaita minting.
Sasa nitakuwa nimetumia lugha, unajua unaporahisisha kitu sana unaweza ukaharibu. Kwa hiyo pengine hii lugha niloitumia inaweza ikawa imedistort au inaweza ikawa imeharibu kidogo ile maana halisi ya minting, lakini najaribu kutumia lugha nyepesi ili kila mtu aelewe. Ni ule mchakato wa kuprint, kutengeneza ile fedha ya shilingi 10,000, 5,000, 1,000 zije sasa BOT zianze kugawanywa kwa wananchi kupitia mabenki. Tunaita minting. Unajuaje unachapisha noti ngapi za 10,000? Noti ngapi? Kuna kanuni, kuna formula, kuna taratibu zake. Uendi tu kuchapisha holela. Kwa hiyo hata tunapokwenda sasa kwenye masuala ya cryptocurrencies, unatengeneza coin ngapi? Utatengeneza coin ngapi? Na kama umeamua ziwe stable coin, utatengeneza coin ngapi? Alafu hiyo coin moja unaipeg price yake kwenye asset gani? Ni dhahabu au ni USD au ni pound au ni euro? Una peg hiyo value ya coin moja kwenye asset ipi? Sasa ule mchakato wa kuanza kuzalisha hizo coin baada ya kufanya hizo hesabu zote na kutengeneza formula zake, unaanza kuzitengeneza hizo coin kabla watu hawajaanza kuzichimba. Kama hivi pale tumeanza kuchimba. Sasa walipokuwa wanaziandaa sasa pale mwanzoni kabla tujaanza kuchimba, ndio ule mchakato tunaita minting. Sasa nilitaka nikuambie kwenye ile process ya minting, coin yoyote iwe Bitcoin, Ethereum, Pi, yoyote zi stable coin au zile digital assets zote hizo, ile process yake ya minting, kuna vitu huwa lazima uviandae. Cha kwanza ni kile kinaitwa maximum supply, yaani jumla ya coin zitakazopatikana kwa ajili ya uchimbaji ni ngapi. Hilo lazima lijulikane mapema. Jumla ya coin zitakazopatikana katika uchimbaji ni ngapi? Haitakiwi baada ya watu kuanza kuchimba ndio uanze kusema ziko coin milioni 100 au milioni 10 au hapana. Hayo yote yanatengenezwa. Jumla ya coin zitakazopatikana kwa ajili ya uchimbaji ni ngapi? Tunaita maximum supply. Kwa hiyo unapoenda kulist coin yako sasa kwenye masoko, unalazimika, unatakiwa kupendekeza au sio kupendekeza, kutoa taarifa ya hiyo kwamba hizo coin maximum supply yake ni ngapi. Jambo la pili, unapokwenda kulist, of course kunakuwa na speculation ya prices mwanzoni kwenye initial offering zile, lakini initial coin offering, lakini wakati zinapokuwa listed, of course bei itaanza kupanda na kushuka kutegemeana na soko linaonaje, lina mtazamo gani kuhusu coin yako. Sasa ile bei itakayokuwepo sokoni tunaita market price. Nataka tuende pamoja. Kwa hiyo kuna kile tunachokiita maximum supply na kile tunachokiita market price. Market price. Tuende pamoja. Hiyo ni bei iliyoko sokoni kulingana na mtazamo wa watumiaji. Wanaionaje coin yako? Demand yake ikoje? Kwa lazima soko litaamua bei ya hiyo coin iwe kiasi gani. Hiyo inaitwa market value. Alafu wakati kwa sababu imeanza kuchimbwa na pengine coin zingine zinaendelea kuchimbwa kama hivi tunapozungumza, Bitcoin ilianza kuchimbwa miaka ile ya 2009 na inaendelea kuchimbwa na bado iko sokoni. Bei inatumika, inatumika sasa hivi sokoni, ni digital asset, lakini bado inachimbwa. Bitcoin bado inachimbwa mpaka sasa hivi. Inakadiriwa miaka ya kuelekea 38 mwishoni kule ndio ina 38 40 na ngapi ndio inaweza ikaanza kuisha kabisa, lakini kwa sasa nitaizungumzia kidogo, nitakutajia hizo taarifa zake. Bado inachimbwa. Kwa hiyo tunapozungumza coin ile kwa ujumla maximum supply zitakuwa ngapi? Then tunazungumza swala la pili, wakati iko sokoni, hata kama bado inaendelea kuchimbwa, ambazo zimeshachimbwa ni kiasi gani? Hicho tunakiita circulation supply. Maanake ni ile iliyoko kwenye circulation, ni ile iliyoko kwenye mzunguko. Kiasi kile ambacho kimeshachimbwa na kiko sokoni kinauzwa na kununuliwa kinaitwa circulation supply, yani maanake kile kiwango kilichoko kwenye mzunguko, supply in circulation.
Circulating supply. Okay, circulating supply ya coin ukiizidisha na market price yake, yani unachukua kile kiwango cha coin kilichoko sokoni, circulating supply, ukakizidisha na bei yake iliyoko sokoni muda huo, unapata kile tunachokiita market capitalization. Market capitalization. Nitakupa mfano mzuri, utaelewa tu. Umeanzisha coin yako, maximum coin au coin ambazo zitachimbwa ni coin milioni 100. Milioni 100 zimeanza 2020, kufikia 2025 leo zimeshachimbwa coin milioni 50. Milioni 50 zingine bado hazijachimbwa. Kwa hiyo zile coin milioni 50 ziko sokoni tayari, zinaendelea kufanyiwa trading kule sokoni. Bei ya coin moja kwa sasa hivi huko sokoni ni $5. Sawa eh? Sasa ile dola, I mean, zile coin 100 ndizo tunazoziita maximum supply, kwamba uchimbaji utakapomalizika hizo ndo coin zitakazopatikana, hakutakuwa na zaidi ya hapo, ndo maximum supply. Lakini kwa leo 2025 coin zilizoko sokoni ambazo zimeshachimbwa ni milioni 50. Hiyo ndio tunaita circulating supply. Bei ya coin kwa sasa hivi sokoni ni $5, ndio inaitwa market price. Sasa market cap, market capitalization au tunaita kifupi market cap. Unaposikia market cap ya coin, unachukua ile $5 mara coin milioni 50, si ndio zilizoko sokoni milioni 50? Sasa milioni 50 mara 5 si ni 250? Kwa unaambiwa market cap ya hiyo coin yako ni 250 kwa leo, milioni 250, kwa sababu ni coin 50 mara bei yake coin moja ni 5. Sasa hiyo market cap maana yake ni nini? Hiyo market cap maana yake ni purchasing power, maana yake ni uwezo wa hiyo coin, ni thamani ya coin zote zilizoko sokoni kwa sasa hivi, thamani ya coin zote zilizoko sokoni kwa sasa hivi. Bila shaka huo mfano umeuelewa. Kama hujauelewa, rudi nyuma kidogo, anza kusikiliza upya, utaelewa. Sasa nataka tuingie kwenye data za hizi coin. Kumbuka haya yote nimeamua kupozi nilichokuwa nakisoma ili nielezee ile paragraph moja tu, ile aya moja tu ya Madam Doris Yin alipoanza kuelezea kile alichokiongea yule daktari, yule daktari Dr. Guo. Alizungumza kuhusu stable coin ya USDT na USDC, akazungumza kuhusu Bitcoin. Akasema Marekani haiwezi kuzitumia hizi kulipa deni lake la trilioni 6.5, na akasema changamoto iliyoko kwenye Bitcoin ni kwamba Bitcoin sio stable coin. Ingawa Bitcoin alisema ina market capitalization ya trilioni 1. Ndicho alichokisema yule daktari kwenye makala ya Doris Yin. Alisema Bitcoin ina market cap ya trilioni 1 dola. Akasema angalau hiyo ingeweza kuwasaidia kidogo, lakini haina stability. Serikali haiwezi kutumia coin za aina hiyo kufanya malipo, kuwalipa wanaoidai serikali. Unamlipaje anayekudai kwa coin ambayo ina fluctuate? Kwa hiyo akasema hiyo tu kwamba sio stable coin, tayari tumeshaondoa Bitcoin kwenye possibility ya kutumiwa na Trump kwa ajili ya kusettle hilo deni. Akasema twende kwenye USDC na USDT ambazo ni nini? Ambazo ni stable coin. Zote mbili ni stable coin. Akasema hizi mbili ukizichanganya hazizidi hata market cap ya milioni 230. Sasa twende pamoja nikupe data ili uweze kuelewa alichokuwa anakimaanisha huyu daktari. Bila shaka unaanza kunielewa taratibu sasa, si ndio eh? Kwa data tulizonazo sasa hivi tunapozungumza, data ziko hivi. Bitcoin maximum supply yake ni milioni 21. Yaani ilipoanza kuchimbwa, coin zilizotengenezwa ambazo zina uwezekano wa kuchimbwa mpaka ziishe ni milioni 21 tu. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, circulating supply, yani coin ambazo zimeshachimbwa za Bitcoin ni milioni 19, milioni 19,850,000, yani milioni 19.85 milioni ndo coin za Bitcoin zilizochimbwa mpaka sasa hivi. Thamani ya Bitcoin sasa hivi tunapozungumza ni dola 96,000, inaelekea 100,000. Yani hivi tunapoongea sasa hivi ni dola bila shaka wakati huyu daktari anazungumza thamani ya Bitcoin ilikuwa chini. Leo hii tunapoongea thamani ya Bitcoin iko juu, ni dola 96,000. Kwa hiyo ukichukua milioni 19.85 mara 96,000, market cap ya Bitcoin sasa hivi ni 1.92 trillion, trilioni 1.9. Kwa hiyo sio ile trilioni 1 aliyoisema yule daktari kwenye makala ya Doris Inn. Umeona eh? Ni kwa sababu wakati anazungumza pengine ilikuwa Bitcoin thamani yake ilikuwa chini. Tunapochukua thamani ya sasa hivi ya dola 96,000 mara milioni 19.85 unapata market cap trilioni 1.92. Kwa nini hii ni muhimu? Maana yake uwezo wote wa Bitcoin iliyoko sokoni sasa hivi haina uwezo zaidi ya trilioni 1.9. Kwa hiyo hata kama serikali ya Marekani ingetaka kuzimiliki Bitcoin zote zilizoko sokoni, izichukue hizo Bitcoin alafu iseme ndio sasa inazitumia kulipa hilo deni lake mwezi wa 6 kesho kutwa, bado hizo Bitcoin zote zilizoko sokoni ingekuwa na hata hivyo haina uwezo wa kuzimiliki, lakini ingekuwa na uwezo tuseme ni za kwake, haiwezi kuzichukua na kwenda kutumia, haitokaribia hata nusu ya lile deni. Anadaiwa trilioni 6.5. Uwezo wa Bitcoin zote zilizoko sokoni ni trilioni 1.9. Si umeona? Kwa hiyo pamoja na kwamba serikali ya Marekani ina haha kuhangaika namna ya kutumia cryptocurrency kusettle deni lake, lakini Bitcoin haiwezi kuwasaidia. Weka kando hiyo. Hiyo tumeilaza, si ni kweli? Hiyo imeshaondoka, weka kando. Twende hata ukiangalia kwa mfano, hata ingeamua ichukue Bitcoin, ikachukua BNB, ikachukua Ethereum, ikachukua Solana, kama ingekuwa ina uwezo wa kuzimiliki. Of course yenyewe haizimiliki, haiwezi kuzimiliki, lakini si hizi coin zinapotengenezwa wakati fulani, ukiangalia majuzi baada ya Rais Trump kuingia madarakani, mojawapo ya harakati alizozifanya ni kuhalalisha matumizi ya cryptocurrencies hizi na kuitaka State Department ya Treasury kuanza kuweka reserve ya hizi cryptocurrencies. Na unajua serikali ya Marekani inapata wapi hizi cryptocurrencies? Ziko nyingi tu hizi cryptocurrencies ambazo zingine zilitaifishwa, zingine zilikamatwa katika masuala hayo ya uharamia na masuala ya kufadhili terrorism, zilikuwa confiscated, zinaitwa confiscated, zilikuwa confiscated. Walieleza wenyewe majuzi wakasema hizo ndizo ambazo wanaanza nazo, yani wanazichukua hizo, wanazitaifisha, zinakuwa mali ya serikali. Kwa hiyo serikali inamiliki Bitcoin zaidi ya 200,000 sasa hivi, serikali ya Marekani zaidi ya 200,000. Na hizo zimepatikana tu kwenye hizo kamata kamata ambazo nimezieleza, yeah? Na pengine wanazo zingine. Waliporasimisha kwamba tumeanza kuitambua Bitcoin kwamba ni currency halali inaweza ikatumiwa na serikali, wamezitaifisha hizo. Kwa hiyo sasa wanayo reserve ya dola, I mean, Bitcoin 200,000. Na hizo Bitcoin 200,000 sio peke yake walizonazo. Mimi nazungumza zile nilizoziona juzi wakizielezea, pengine wameshakamata zingine nyingi zimeshafika hata labda milioni 1, you never know. Lakini kama tu Bitcoin zote milioni 19 850,000 kama wangezimiliki haziwezi kuwasaidia. Sembuse hizo Bitcoin milioni 1 wakiwa nazo zitawasaidia nini? Bila shaka unaelewa. Ukienda kwenye Ethereum, maximum supply ya Ethereum ni milioni 120. Lakini thamani zilizoko kwenye mzunguko sasa hivi, Ethereum hazichimbwi tena, zimeshachimbwa zote. Kwa hiyo milioni 120 zote ziko kwenye mzunguko, circulating supply. Na thamani ya Ethereum moja kwa sasa hivi ni dola 1,800. Kwa hiyo ukitaka kutafuta market cap yake utagundua ni bilioni 220. Ukienda kwenye BNB na yenyewe ni milioni 140 circulating supply, na thamani yake ni wastani wa dola 600. Kwa hiyo utagundua ni bilioni 84, hata hazikaribii trilioni 1. Look at that. Sasa twende kwenye hizi ambazo serikali inaweza ikazitumia. Serikali haiwezi kutumia hizo digital assets kufanya malipo. Serikali inaweza ikatumia stable coin kufanya malipo. Baada ya kuzitambua sasa, inaweza ikaamua kurasimisha na kusema tunazitumia kufanya malipo. Ambazo zinaweza kutumika kwa sasa ni mojawapo au ni zote kati ya hizi mbili, USDC na USDT. Sasa USDT maximum supply yake ni bilioni 150. Pi tunasema maximum supply ni bilioni 100. USDT ziko nyingi sana. Supply yake sokoni ni bilioni 150. Na yenyewe pia imeshachimbwa yote, kwa hiyo sasa hivi zote ziko in supply. The circulating supply ya USDT ni bilioni 150, lakini kumbuka thamani ya USDT moja ni dola moja, inaweza ikazidi kidogo 1.005 au ikapungua 0.995, vyovyote ilivyo, lakini inacheza hapo hapo dola moja, dola moja. Kwa hiyo ukizidisha price yake na circulating supply unagundua market cap yake ni bilioni 150. Sasa twende pamoja. USDC maximum supply ni 61 mpaka sasa hivi tunapozungumza, na yenyewe pia ishachimbwa yote, kwa hiyo iko kwenye circulation. Bilioni 61 ukizidisha na dola moja, kwa sababu ndio thamani ya coin moja ya USDC, ukizidisha na dola moja unagundua na yenyewe market cap yake, market capitalization yake ni dola bilioni 61. Sasa ndicho alichokizungumza yule daktari Dr. Guo alisemaje? Akasema ukichanganya USDC na USDT kwa pamoja hazizidi dola 230. Kwa nini? Ukichukua dola bilioni 150 ya USDT na dola bilioni 61 ya USDC kwa pamoja zinakuletea 210. Sasa kwa namna hiyo, swali ni kwamba wakati serikali ya Marekani inahaha kwa sababu haiwezi kutafuta makusanyo, kutafuta kodi ya kulipia hilo deni la trilioni 6.5 ndani ya mwezi mmoja, hawawezi kupata, labda wakakope, na wanaenda kukopa wapi? Au natangaza treasury bills na treasury bonds saa hizi wakope wa Marekani, utazikusanya trilioni 6.5 saa ngapi? Ndio maana Madam Doris anasema hii ni crisis, itageuka kuwa catastrophic crisis. See that? Kwa namna ambayo Trump ameanza kuhaha kulilipa hili deni ndani ya kipindi kifupi, ndio maana ameamua kugeukia cryptocurrencies. Anasema laiti ningepata cryptocurrencies ambazo serikali inazimiliki au inaweza kuzimiliki na zikawa na thamani kubwa, hizo cryptocurrencies zikiwa na thamani kubwa nitazitumia na zikawa pia zina sifa ya kuwa stable, yani stability, zitaniwezesha kuwalipa hawa wanaonidai. Hapo ndipo anapojitokeza Madam Doris Yin, anarusha ndoano yenye chambo kwa Donald Trump. Na mimi ninamtazama huyu mama najiuliza maswali, nani kamtuma? Haiwezekani Madam Doris awe amejituma mwenyewe. Ili pendekezo analolitoa siamini kama amejituma mwenyewe, atakuwa ametumwa, na ametumwa na nani? Hebu twende pamoja tuchambue anachokipendekeza Madam Doris Yin. Anasema kwa kuwa USDC na USDT kwa pamoja kama stable coin, hata kama serikali ndio ingekuwa inazimiliki hizo coin zote, bado market cap yake ni chini ya bilioni 230. Haiwezi kuwasaidia kulipa trilioni 6, haiwezi. Hata ingekuwa inamiliki bitcoin zote zilizoko sokoni, bado market cap yake ni trilioni 1.9, haiwezi kuwasaidia. Kwa hiyo kama kweli anachokisema Madam Doris Yin, anasema kama kweli serikali ya Marekani inataka kutumia cryptocurrency, a stable coin, kusettle hiyo crisis walionayo, anasema option iliyoko mbele yao ni kuikubali Pi na kuikubali kwa GCV. Hapo ndipo unapoona utamu wa project ya Pi. Iko karibu na kutatua tatizo sugu, crisis ambayo inataka kutikisa dunia. Kwa sababu unakumbuka anguko la kiuchumi la Marekani miaka 2008 wakati alivyoingia Barack Obama madarakani akaanza kupambana kuhuisha uchumi wa Marekani. Ndicho ambacho of course hakiwezi kufanana na hiyo, lakini dalili za hilo jambo. Ndio maana hiki anachokiita Madam Doris Yin kwamba ni failure ya market. Sasa kuna cryptocurrency inayojipresent kwa serikali kwamba tunaweza kukusaidia kutatua hilo tatizo. Je, utatukubali? Utatukubali? Hiyo inawezekanaje? Angalia anachokisema Madam Doris. Anasema hivi, the current global situation has placed significant responsibilities on us.
Anasema hali ya halisi ya dunia kwa sasa, including hiyo Marekani, imetupa jukumu kubwa sana sisi kama wanaPi. Anasema in order to cover US national debt using the GCV price. Anasema ili kutatua hilo tatizo la deni la taifa linalotukabili kwa mwezi mmoja baadaye kwa kutumia GCV. Anasema it will need over 200 million Pi. Hiki kiwango nitakijadili pia kidogo. Nafikiri kuna changamoto hapa, unisikilize vizuri. Anasema at present the total available Pi is approximately 1.8 billion. Sasa hivi Pi ambayo tunasema circulating supply, ndio kile nilichokuwa tunakiita circulating supply, yani Pi iliyoko sokoni ambayo iko kwenye mzunguko kwa sasa ni bilioni 1.8. Anasema additionally a significant amount of Pi will be automatically locked away for 3 years as it matures, since most of us have chosen to lock up our Pi for either 100% or 90% for that duration. Anasema wengi wetu tuliamua kulock Pi zetu 90% au 100 kwa miaka 3. Ndiyo maana kiwango kilichoko sokoni ni hicho cha dola bilioni 1.8. Utakumbuka hizo data nimezitoa hapa majuzi, sawa sawa, eh? Anaelezea anachokielezea, lakini mbele yake kidogo anasema hivi, the total available supply of Pi is anasema kwa miaka 2 sasa ijayo, no, so miaka 2, ngoja, ngoja nimeruka, kuna sentence nimeziruka, ngoja nizirudie. Anasema if pioneers do not lock their Pi, the mining rate will considerably slow. When they decide to lock up their Pi, they will only have the option to do so at the same rate and terms as before. Anazungumzia kwa nini tumelock Pi zetu. Tumelock Pi zetu ili kasi ya uchimbaji iwe kubwa. Sitaki kujadili hilo. Anasema the total available supply of Pi is expected to reach around 2 billion by June. Hapa ndiko kwenye pointi yake. Anasema sasa hivi circulating supply, Pi zilizoko kwenye mzunguko ni bilioni 1.8, lakini mpaka ifike mwezi wa sita bila shaka itaongezeka. Si unafahamu kila siku migration zinafanyika, watu wanawekewa Pi kwenye wallet zao, zingine zinaendelea kuwa locked, lakini kuna zile ambazo zinaingia kwenye available balance. Kwa mpaka ifike mwezi wa sita pengine hii bilioni 1.8 itakuwa imepanda mpaka imefikia bilioni 2, yani milioni 2,000. Anasema of this amount 10% could be allocated to address the US national debt. Anasema kiwango hiki cha bilioni 2 kinaweza 10% yake ambayo ni milioni 200 inaweza kupewa serikali ya Marekani. Tunaweza tukawapa milioni 200 Pi wazitumie kutatua hilo tatizo lao. This leaves us with 1.8 billion available for global circulation. Maanake tutajikuta tukiwapa milioni 200 tutabakiwa na bilioni 1.8, milioni 1,800 kwenye mzunguko wa dunia. Anasema currently our main objective is to demonstrate that Pi can maintain stability in the exchange market as evident by the GCV. Ndugu zangu, hapa ndiko kwenye chambo ya Madam Doris Yin. Madam Doris Yin anamwambia Trump, najua unataka cryptocurrency itakayokusaidia kutatua tatizo la deni by June, ifikapo June mwaka huu. Anamwambia Bitcoin haiwezi kukusaidia, na nimemkueleza ni kwa nini haiwezi kumsaidia. Ukichanganya stablecoin zote unazozijua za USDT na USDC haziwezi kukusaidia. Anamwambia stablecoin pekee itakayoweza kukusaidia ni Pi. Alafu anamwambia sisi tuna circulating supply ya Pi ya bilioni 1.8 sasa hivi, lakini mpaka ifike mwezi wa sita tutakuwa na bilioni 2 in circulation. 10% ya hizo bilioni 2 ni milioni 200. Tunaweza tukakupa hizo Mr. Trump, kama tu utakubali serikali yako itapitisha ombi letu la kuitambua Pi kama stable coin. Yaani wewe unachohitaji Mr. Trump ni kimoja tu, serikali yako kama ambavyo pioneers wote milioni 70 80 duniani wanasapoti Pi GCV ya dola 300,000, kama ambavyo makampuni makubwa Strategic partners wetu wote wanasupport GCV, kama ambavyo serikali zingine tunaamini zitatusupport pia. Wewe, tunachohitaji ni muhuri wa serikali ya Marekani tu. Tunachohitaji ni serikali ya Marekani tu igonge muhuri iseme tumeipitisha Pi kama stable coin yenye GCV ya dola 314,000. Tunakupa Pi milioni 200 ukatumie kulipa deni lako linalokusumbua sasa hivi. Na kwa sababu thamani ya Pi itakuwa ni dola 314,159 umeipitisha, basi hiyo itatosha, na ni stable coin, haiyumbiyumbi kama Bitcoin, kama Ethereum, kama Solana, kama BNB, kama haiyumbiyumbi. Price imekuwa pegged kwenye dola 314,000. Basi utakapoipitisha, kumbuka Mr. Trump kwamba sisi kwenye mradi wetu wa Pi tuna zile bilioni 100 ambazo ndo maximum supply, 20% ni kwa ajili ya core team, 5% ni kwa ajili ya liquidity, 10% ni kwa ajili ya ruzuku za taasisi na serikali mbalimbali. Serikali yako tutaipa milioni 200 ambayo ni 10% ya hiki tutakachokuwa kwenye market supply. Hilo ni pendekezo la Madam Doris Yin, ndugu zangu, linaenda kwa Trump. Jukumu la Trump ni kuungana na Pioneer, serikali yake ikubaliane na mradi wa Pi kwenye ile michakato ya kisheria inayoendeshwa chini chini sasa hivi haraka haraka, ili serikali ipitishe, ikubali baadhi ya coin cryptocurrencies zianze kutumiwa na serikali. Anampendekezea kwamba ipitishe na Pi itumiwe na serikali. Sasa hivi serikali inatumia Ethereum, inatumia Bitcoin rasmi kabisa. Mabenki ya Marekani yameanza kuweka hizo reserve, kama inavyoweka reserve ya gold, wameanza kuweka reserve ya Bitcoin kabisa, ni kiserikali. Kwa hiyo anachopendekeza ni kwamba kubali na Pi ipite kwenye taratibu za serikali yako. Ikishapita uanze kuweka reserve. Unapoweka reserve tunakupa pap, huhitaji kuchimba kama serikali. Tunakupa kwenye zile bilioni 10 ambazo ni ruzuku za taasisi na serikali na shughuli mbalimbali za Pi, za kwako milioni 200 serikali yako ziko pale Pi, zinapewa serikali pap. Ukizitumia hizo kwa thamani ya GCV unalipa deni lako. Tumekuondolea tatizo Mr. Trump. Sasa serikali ya Marekani ikiongozwa na Trump imewekwa njia panda, ikikataa kuipitisha Pi kama stable coin, haina currency nyingine, cryptocurrency nyingine yenye uwezo wa kuisaidia hiyo serikali. Ikikubali kupitisha, of course Pi imevuka vigezo, imetimiza vigezo vyote. Nitakutajia vichache tu hapa vinavyotakiwa kisheria, nitakutajia. Lakini Pi imeshatimiza vigezo vyote na imeshapeleka maombi, yani imeshafanya application itambuliwe kisheria kwa mujibu wa sheria za Marekani kwamba ni stable coin, kama ambavyo USDT ilifanya application ikapita, walipendekeza $1 ilipita. USDC ilifanya application ikapendekeza wanataka kupegi price kwenye $1 ikapita. Zingine nazo stable coin zote zimependekeza zikapita. Kwa hiyo Pi na yenyewe haina makosa yoyote, imefanya application, imetimiza vigezo vyote. Tumeleta pendekezo, Mr. Trump, fanya haraka, pitisha kabla ya mwezi wa 6. Ukishapitisha kabla ya mwezi wa 6, tunakupa ruzuku yako ya Pi, uende ukalipe madeni yako. Unasemaje Mr. Trump? Ndugu zangu wana Pi, ndio maana pale mwanzoni nilianza kwa kusema Madam Doris Yin amerusha ndoano, na hiyo ndoano ina chambo na imekaribia kumnasa kambale mkubwa katika ziwa. Ninacheka kwa furaha kwa sababu tunakoelekea, kama kweli hiki kilichojadiliwa na Madam Doris Yin kwenye makala yake kitatimia, kuna uwezekano tukaiona open mainnet by Pi 2 day, yaani mwezi wa 6 usipite tukawa tumeiona open mainnet. Huo uwezekano upo. Mimi sijasema, lakini nachambua kile kilichosemwa na Grand Ambassador.